Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2024. Manchester United inakamilisha usajili wa kinda wa Denmark mshambuliaji Chido Obi Martin aliye na umri wa miaka 16 ambaye hivi majuzi alidinda kutia rasmi mkataba katika klabu ya Arsenal. Ameichezea Arsenal timu za chipukizi kwa kipindi cha miaka 4 hivi sasa, na msimu uliopita alikuwa moto wa kuotea mbali akicheka na wavu mara 32 katika mechi 20. Ndiposa Arsenal walijaribu kumshawishi asalie katika timu hiyo wakimkabidhi rasmi mkataba kujiunga na kikosi cha kwanza. Wanabunduki walikuwa wamemwekea mezani mkataba ambapo angepokea takriban na pauni 15,000 kila wiki. Kulingana na muundo wa mishahara katika klabu ya Arsenal, mchezaji anayetoka akademi hastahili kulipwa mshahara zaidi ya pauni 15,000 kila wiki, lakini Manchester United wakaipikwa Arsenal wakimkabidhi mkataba wa takriban pauni 30,000 kila wiki. Mbali na mshahara, inaaminika kwamba Red Devils wamemwahidi Chido Obi Martin kwamba atapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Mabingwa wa EPL Manchester City wameambulia sare ya 2-2 katika mechi ya kujipima nguvu kwa maandalizi ya msimu mpya ambayo imechezwa alfajiri ya leo katika uwanja wa Camping World Stadium jiji la Orlando, jimbo la Florida nchini Marekani. Citizens walilazimika kutoka nyuma mara mbili. Mabao ya Barca yalitiwa kimiani na Pau Victor na Pablo Torre, huku Nico O'Reilly pamoja na Jack Grealish wakifungia Manchester City mabao ya kusawazisha. Kuna uwezekano huenda mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ureno Sporting Lisbon wakamwachilia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uswedi Victor Gyökeres, umri wa miaka 26. Mchezaji huyo ambaye alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya soka nchini Ureno msimu uliopita amekuwa akimezewa mate na Arsenal pamoja na Liverpool. Sporting Lisbon inaaminika kwamba wamelipa ada kwa klabu yake ya zamani Coventry City ili kupunguza thamani yake iliyosemekana ni takriban euro milioni 100 sawia na pauni milioni 86. Hii ni ishara kwamba huenda wako tayari kupunguza bei yake ili kumwachilia kabla ya msimu ujao kung'oa nanga rasmi. Liverpool inakamilisha usajili wa kinda wa England Rio Ngumoha aliye na umri wa miaka 16 kutoka akademi ya Chelsea. The Reds inasemekana kwamba wamedinda kumwachilia nahodha wa timu ya taifa ya Japan Wataru Endo, umri wa miaka 31, ambaye amekuwa akimezewa mate na klabu ya Olympique Marseille nchini Ufaransa. Aidha, Liverpool wamekataa kumwachilia mlinzi wa Uholanzi Sepp van der Berg, umri wa miaka 22, ambaye anamezewa mate na klabu ya PSV Eindhoven nchini Uholanzi. Hata hivyo, huenda Liverpool ikafanya biashara na PSV Eindhoven ikisemekana kwamba inapanga kumsajili kiungo wa Uholanzi Joey Veerman, umri wa miaka 25. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe anakamilisha ununuzi wa hisa asilimia 80 ili kuwa mmiliki mwenza wa klabu ya Cannes inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Ufaransa. Ununuzi huo ni wa takriban euro milioni 15. Mbappe amesema kwamba imekuwa ndoto yake kuinunua timu hiyo ambayo ameienzi tangu utotoni mwake. Alikaribia kuichezea akiwa na umri wa miaka 14 kabla ya kuamua kujiunga na klabu ya AS Monaco. Atakapokamilisha hatua hiyo, Mbappe atakuwa mchezaji aliye na umri mdogo zaidi barani Ulaya kumiliki timu. Baada ya kuondoka klabu ya Arsenal, kiungo wa timu ya taifa ya Misri Mohamed Elneny, umri wa miaka 32, amejiunga na klabu ya Emirati Al Jazeera katika milki za Kiarabu. Klabu ya Brighton and Hove Albion imekubali ombi la pauni milioni 5.9 kutoka kwa Borussia Dortmund nchini Ujerumani ili kumwachilia kiungo wa Ujerumani Pascal Gross, umri wa miaka 33. Aston Villa inapanga kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Jean Philippe Mateta, umri wa miaka 27, kutoka Crystal Palace. Kiungo wa Tunisia Hannibal Mejbri, umri wa miaka 21, anakaribia kujiunga na klabu ya Rangers nchini Uskoti kutoka Manchester United. Naye mshambuliaji wa England Tammy Abraham, umri wa miaka 26, amedinda kuchukua ofa kutoka Everton na West Ham United akiwa na nia ya kujiunga na klabu ya AC Milan nchini Italia. Nottingham Forest inakamilisha usajili wa winga wa timu ya taifa ya Ureno Jota Silva, umri wa miaka 24, kutoka klabu ya Vitoria Guimaraes. Borussia Dortmund inakamilisha usajili wa fullback wa Brazil Yan Couto, umri wa miaka 22, kutoka klabu ya Manchester City, mchezaji ambaye aliichezea klabu ya Girona nchini Hispania kwa mkopo msimu uliopita. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Nigeria Kelechi Iheanacho, umri wa miaka 27, amejiunga na klabu ya Sevilla nchini Hispania baada ya mkataba wake kukamilika katika klabu ya Leicester City. Nayo Atletico Madrid inakamilisha maafikiano na klabu ya Chelsea katika lengo lao la kumsajili kiungo wa England Conor Gallagher, umri wa miaka 24, kwa takriban euro milioni 40. Kilichosalia hivi sasa ni kubaini iwapo Gallagher atakubali kujiunga na timu hiyo nchini Uhispania. Baada ya kudinda kujiunga na klabu ya Atletico Madrid, mshambuliaji wa Ukraine Artem Dovbyk, ambaye alikuwa mfungaji bora katika La Liga msimu uliopita, anakaribia kutua katika klabu ya AS Roma nchini Italia. Chelsea imekamilisha usajili wa kipa wa Denmark Filip Jorgensen, umri wa miaka 22, kwa takriban euro milioni 24.5 kutoka Villarreal nchini Uhispania. Na hatimaye kiungo wa Argentina Enzo Fernandez amejiunga na kikosi cha Chelsea nchini Marekani, huku kocha Enzo Maresca akisema kwamba tayari ameshasamehewa baada ya kuomba msamaha. Enzo anakabiliwa na kesi ya kuongoza matamshi ya ubaguzi wa rangi dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa walipokuwa wanasherekea ushindi wao wa Copa America na kikosi cha timu ya taifa ya Argentina. Chelsea wamewateua nahodha Reece James pamoja na mlinzi wa Ufaransa Axel Disasi kuongoza mazungumzo ya kuleta mapatanisho baina yake na wachezaji wenza wa Chelsea. Vilevile Enzo ameahidi kwamba atachangisha fedha katika lengo la kuongoza vita dhidi ya ubaguzi wa rangi miongoni mwa wachezaji. Hata hivyo, shirikisho la soka duniani FIFA lingali linaendeleza uchunguzi kuhusiana na kesi inayomkabili. Mwisho wa makala leo.